Haleluya.
Amém.
Afrika imechaguliwa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Escolhido por Deus.
Jiandae, Yesu akwida.
Então esteja pronto. E Jesus Cristo está a Então
Sasa uzuri wa mbinguni, uzuri wa mbinguni, tuone kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 10.
a bondade dos céus.
Uzuri wa mbinguni, Kutoka 24,
Êxodo 24,
Exodo versículo dikidiki 10.
no versículo 10.
Haleluya.
Amém.
Chimba chimba juu wakuwena kwenu wako leko kupoma ko.
Então tens de onde você veio, deixa de ser fraco.
Amen.
Amém.
Kutoka 24 na mstari wa 10 nasoma kwa jina la Yesu.
Êxodo 24, 10.
Wakamuona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake ilipokuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samwai, kama vile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Wakamuona Mungu, lakini wakiwa duniani.
Então viram Deus quando estavam na terra.
Siku moja Mungu alifanya jambo, akamwambia Musa, wachukue wazee 70,
Num dia Deus fez algo. Disse a Moisés: leve
wazee,
24 anciãos.
amen, waje huku wanione mimi hapa.
Amém. E leve eles aqui, para eles poderem ver-me.
Wakaenda juu ya mlima, wakatoa sadaka,
Eles foram na montanha, deram lá o seu sacrifício, beberam e comeram, alegraram-se lá nas montanhas.
wakala na kunywa, wakafurahi pale mlimani. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi, wakamuona Mungu wa Israeli.
A Bíblia diz o seguinte: eles viram o Deus de Israel,
Dalili ya kuonekana Mungu wa Israeli
o sinal de terem visto o Deus de Israel.
pale walipokuwa wameketi, waliona ardhi imebadilika,
Enquanto estavam sentados, viram a terra mudar,
yale mawe kwenye milima imebadilika.
aquelas pedras das montanhas a mudarem.
Haleluya, haleluya. Watu wanashangaa ni kitu gani hiki?
Então admiraram o que é isso.
Wanasema tulipotoka nyumbani haikuwa hivi, lakini ni nini hiki?
Quando saímos em casa, não era assim. Mas é o que é isso?
Musa akasema ni Mungu yuko hapa, amekuja na mifano yake ya mbinguni.
Moisés disse: é Deus está aqui. Ele veio com seus exemplos dos céus.
Biblia inasema kama vile mbingu yenyewe na uzuri wake.
A Bíblia diz como os céus e a sua beleza.
Je, wewe unataka kukosa mbingu?
E você quer perder os céus?
Jiandae twende kwa Baba, ni kuzuri sana. Kwa Mungu wetu ni kuzuri. Sema amina we.
Então nos céus é tão bonito.
Hey. Hey. Vandu wakusanga Musa, jamani, mwacha pachini palibadilika hapa.
Então pessoas estão admiradas. Moisés, o que foi? Por que está a mudar aqui?
Wakamwambia hapa tunawaweka hapa.
Aqui não estamos sozinhos, responde Moisés.
Hapa tuenu ni mwatata.
Estamos aqui com o nosso pai.
Biblia ikutangola wakamwona Mungu wa Israeli.
A Bíblia diz: eles viram o Deus.
Na wakujitahidi kama ni Mungu wa Israeli.
Então faça o máximo possível para poder ver.
Imela imara tukamwona Mungu wa Israeli.
Pare firme para poder ver.
Mungu wa Israeli nditondo la pamoja ndikala hapo papa hapa.
Porque esse Deus já está aqui em pé.
Mungu wa Israeli awepo papa hapa. Haleluya. Ah. Hello.
Amém.
Hey. Hey. Ni Mungu.
É Deus.
Kudwe Nungu.
E eles responderam sim.
Vanu wakainama wakasujudu.
E eles prostraram-se na altura e adoraram a Deus.
Wakatangola Nungu wimidiwe.
Falaram com Deus e disseram que é para seja louvado.
Wimidiwe.
Seja louvado.
Wimidiwe.
Seja louvado.
Wakauja katika mkutano wa ula, kila mtu anaenda kaji na mwadi yagwe.
E eles voltaram. E cada um foi contar a sua esposa.
Akatango mama na pekete.
Então minha esposa não brinca.
Nungu apali.
Deus existe.
Katika kuikala naye yani makuwalelele hakuna basino kukupeketela.
É lá onde ele vive. Do jeito que é. Não é para brincar.
Wetu ndikumbi mizabibu tundilianga vile vyakulya, lakini cha ajabu patuki na lola pai tukana kode pandibadilikanga pankuonekana marumaru.
Nós lá tomamos vinho, comemos boa coisa. Mas a coisa mais milagrosa, quando vimos ali no chão, vimos epa, enquanto mudou a coisa. Ali parecia mármore, mas não é essa mármore.
Hii marumaru ala hapa mbinguni kwa marumaru yakawela kuharibika alalabika kwa makaburi la nyamanyala.
Lá são mármores que não são que nós que levamos para sepulturas.
Haleluya. Ala nyamanyala ala makulingana mbinguni.
Isso não é nada. Isso aqui não é de comparar com o que tem lá no céu.
Mbinguni barabara ya dhahabu, milango ya dhahabu, almasi yako nao, almasi yako nao.
Porque lá tem caminho.
Diamante está lá.
Almasi imekuwa nao, dhahabu imekuwa nao.
Diamante está lá. Diamante também está lá. O ouro está lá.
Haleluya. Majanga la kuvilingananga la kuvaila la nao.
Pedras tão preciosas e boas estão lá.
Ndio maana unaona Biblia inasema ikaonekana karabu hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi.
E é por isso que a Bíblia diz: viram lá esse tipo de pedra e coisas diferentes, coisas diferentes.
Amen.
Amém.
Angalia kitabu cha Ezekieli utaona katika maono ya Ezekieli, maono ya Ezekieli aliona dalili ya mbingu.
Reparando no livro de Ezequiel, na visão de Ezequiel, ele viu também coisas no Ezequiel capítulo 1.
Ezekieli sura ya kwanza, Ezekieli sura ya kwanza na mstari wa 28 tutaona dalili ya mbinguni.
Capítulo 1, e versículo 20.
Wangapi wanapenda mbinguni?
Quantos vão para os céus?
Wangapi wanapenda mbinguni?
Quantos vão aos céus?
Uko tayari twende?
Estão prontos para Mas não irás agora até construir.
Lakini hauendi sasa hivi mpaka ujenge. Haleluya, haleluya!
Amém. Amém.
Mpaka wale watoto tumboni mwako wazae.
E até aqueles que estão na sua ventre saírem.
Ezekieli 1.
Ezequiel 1.
Mpaka madeni leo umalili ulipa, hauna pena madeni.
E depois, também depois de terminar dívidas. Não pode morrer com dívidas.
Nasoma 28. Amen.
Amém.
Ezekieli 1:28
Ezequiel 1, 28.
anasema kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo nilivyokuwa kuonekana kwa mwangaza wa ule pande zote, ndivyo nilivyokuwa kuonekana kwake mfano wa huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nilianguka kifudifudi, nikasikia sauti moja anenaye. Kama kuonekana kwa mbingu na upindi wa mvua.
Então,
Yuvi chiyungu sema.
assim como conseguimos ver lá no espaço e o seu arco,
Amen. Wangapi wanaona yuvi wakati wa maundi?
quantos costumam ver o arco-íris?
Wangapi wanaona yuvi wakati wa maundi?
Quantos costumam ver o arco depois do céu estar nublado?
Amen. Dalili ya yuvi ya uona, ila
Então, assim como tens visto aquele sinal, então o arco não é cobra, não.
yuvi inavashini nyoka. Amen.
Amém.
Kibibilia
Mas, biblicamente,
ikuwalangagela munji,
isso explica de uma forma diferente.
kiusomi
E de uma forma científica, eles também interpretam do seu jeito.
wakubalangagela munji. Haleluya.
Amém.
Lakini kibibilia inaonekana kuwa ni mapambo ya Mungu.
Mas, biblicamente, aquilo é adorno de Deus.
Kwa maneno mengine
Em outras palavras,
ni kiapo cha Mungu.
é o juramento que Deus...
Alisema sitaleta gharika tena.
Ele disse que não irá trazer inundação.
Amen. Amen.
Amém.
Sasa kuonekana kwa yuvi
Então, assim como temos visto o arco, são adornos dos céus.
ni mapambo ya mbinguni. Kile kiti cha enzi cha Mungu,
Então, o trono de Deus,
kiti cha enzi cha Mungu kimezungukwa na upinde wa mvua.
o trono de Deus, ele está cercado com o arco.
Ufunuo sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka 6.
Revelação
Ufunuo sura ya 4
4, Revelação 4,
1 mpaka 6.
1 até 6.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amém.
Baada ya hayo niliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Ehe, milango hii inaonekana wapi? Si mbinguni eh?
Então essas portas estão assim, dando nos céus.
Inaonekana mbinguni. Mlango ukafunguka mbinguni. Tunaendelea kusoma. Na sauti yake ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuweko baada ya hayo. 2. Na mara nilikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithali ya jiwe la yaspi, ili jiwe la yaspi uweze kulipata popote. Amen.
Amém.
Ni mng'aro.
Então essa pedra preciosa aí, que foi mencionado o nome.
Paikiti yeye zaonekana muna kung'ala.
Então, no trono de Deus,
Amen. Ni mfano wa lijanga ya yaspi.
no trono de Deus, é uma coisa tão brilhante Ainda que podemos assemelhar com esta pedra preciosa.
Je, unkuona kwenu makuwalelele?
Mas viu como é que é lá?
Unkuona kwetu makuwalelele?
Viu como é que é nos céus lá?
Unkuona kwetu makuwalelele?
Viu como é nos céus?
Haleluya, haleluya. Jiwe la yaspi na akiki na upinde wa mvua ilizunguka kile kiti cha enzi, kuonekana mithali ya zamradi. Haya ndiyo maisha ya mbinguni, na hiyo ndiyo dalili ambayo iko mbinguni.
Então esta vida e esses são os sinais que existem nos céus.
Huyo Mungu naye mwabudu ndivyo alivyojipanga mbinguni.
Esse Deus que tu adoras é como Ele está lá nos céus.
Ndio maana nimeamua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
E é por isso que
ndio maana tumejipanga leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili kukumbushia safari ambayo tumekuwa nayo.
ainda hoje estamos aqui com a força do Espírito Santo para podermos nos lembrar desta viagem que nós temos.
Ndani ya moyo wako kujawe na maandalizi
Dentro do seu coração que esteja pronto
ili tukaingie kwenye miji ile mitakatifu.
para podermos entrar naquela cidade celestial.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amém.
Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti walionekana wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kuonekana umeme na sauti, baragumu na taa saba za moto iliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndiyo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa kuna mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati kile kiti cha enzi na upande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho na nyuma. Yaani wakikutokea wewe unakemea,